Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu aliyeelezwa kukamatwa Jumatano Aprili 10, 2025 mkoani Ruvuma muda mfupi baada ya kumaliza kuhutubia mkutano wa hadhara uliokuwa sehemu ya kampeni ya chama chake ya No Reform No Election na harambee ya kuchangia chama kwa jina la Tone Tone. Taarifa rasmi kuhusu taarifa kukamatwa kwake bado hazijatolewa na vyombo vya dola, lakini mjadala umeibuka miongoni mwa wachambuzi wa siasa na wananchi wakihusisha tukio hilo na kauli inayoitoa siku chache kabla ya tukio hilo. Kauli hiyo iliyotolewa Aprili 3, 2025 katika mkutano wa ndani wa Chadema wa kitaifa uliohudhuriwa na viongozi wa chama na watiania wa ubunge kutoka majimbo mbalimbali nchini inatajwa kuwa miongoni mwa sababu zilizochochea tafsiri kuwa huenda Lissu alikamatwa kutokana na maudhui yake katika mkutano huo uliofanyika jijini Dar es Salaam. Lissu alizungumza kwa hisia kali, akisisitiza msimamo wa chama chake kuhusu kuzuia uchaguzi wowote usiofuata misingi ya haki na usawa. Katika sehemu ya hotuba yake aliyorekodiwa na kusambazwa mitandaoni, Lissu alisema, "Wamesema kitu kimoja sahihi hapo. Wamesema msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, kwa sababu tunasema tunazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi. Hiyo ndiyo maana ya kupata mabadiliko. Ndiyo maana ya kupata mabadiliko. Mandela had to go strong life in prison for treason ili kupata mabadiliko Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha. Walio tayari tunakwenda nao. Hakuna mtu atawekewa bunduki kwenda. Kama wanataka kuwa mbunge seriously, twende tukapiganie mabadiliko. Huu uchaguzi tutauvuruga. Kama ulikuwa unafikiria kuwa mbunge Oktoba au Novemba, sahau. Mimi nimekinukisha, ninakamatwa, ninakwenda kushtakiwa kwa uhaini kwa kuhamasisha uasi." Kauli hiyo imezua hisia mseto. Baadhi ya wananchi na wafuasi wa Chadema wameeleza kama ishara ya uasi na dhamira ya kweli ya kutaka mabadiliko ya kisiasa nchini, wakisisitiza kuwa haki ya kutoa maoni na kuhoji mfumo wa uchaguzi ni msingi wa demokrasia. Hata hivyo, wengine wametafsiri kama kauli inayoweza kuchochea ghasia au uvunjifu wa amani, hasa katika kipindi hiki cha maandalizi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Taarifa kutoka vyanzo vya ndani vya Chadema zinaeleza kuwa baada ya kukamatwa Ruvuma, Lissu alisafirishwa hadi Dar es Salaam. Hata hivyo, chama hicho kimeeleza wasiwasi wake juu ya mazingira ya kukamatwa kwa kiongozi huyo, akidaiwa kuwa hatua hiyo inalenga kuzima sauti ya upinzani. Katika taarifa yao kwa umma, baadhi ya viongozi wa Chadema, vyama vingine na wanaharakati wa haki za binadamu wameitaka serikali kueleza kwa wazi sababu za kumkamata Lissu. Hadi wakati wa kuandikwa kwa habari hii, jeshi la polisi halijatoa tamko lolote kuhusu kukamatwa kwa Lissu, huku kukiwa na matarajio kutoka kwa wananchi na mashirika ya haki za binadamu kwamba jambo hilo linashughulikiwa kwa uwazi na haki kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi wanafikiri huenda Lissu atakuwa ameshikiliwa kwa sababu hizo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.